Katika kuadhimisha miaka 60 ya elimu bila ya malipo Zanzibar, Wizara ya Elimu kupitia taasisi mbalimbali za elimu wameanzisha somo la workshop ambapo watasomeshwa wanafunzi kwa vitendo ili kuibua fursa za sanaa kwa vitendo na kukuza utamaduni kizazi hadi kizazi. Ameyasema hayo Waziri Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharif Ali Sharif katika ufunguzi wa maadhimisho hayo yaliyofanyika Kisonge Mnarani, Zanzibar.
Wakati natembelea mabanda yetu haya, wanafunzi kupitia hizi taasisi za elimu na NGOs wanafanya mambo ambayo ni ya maajabu. Wanatengeneza vitu vya maajabu. Kuna ambao nimeona wanashona nguo nzuri, kuna ambao wanafanya sanaa nyingine zikiwemo za mapambo. Hilo ni jambo zuri sana. Ninachowanasihi hawa ni kwamba waendelee kufanya bidii katika ufundi ambao wanaofanya ili iweze kusaidia katika maisha yao, kwa sababu mbele ya safari, leo uko nyumbani, lakini mbele ya safari inabidi uwe mwenyewe, ujitegemee mwenyewe, na bila ya kuwa na ajira huwezi kufanya lolote, bila ya kuwa na ujuzi huwezi kufanya chochote, bila ya kuwa na elimu huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo bado nasema elimu namba moja. Nimesikiliza risala iliyotolewa na maombi ambayo yametoka, na nimechukua risala hii nitaiwasilisha serikalini, na yale yote ambayo yameombwa tutayafanyia kazi kama serikali. Ombi langu ni kama ifuatavyo. Kwanza, walimu wanafanya vizuri sana, ndio au sio? Si wanawafundisha vizuri na wanafundisha mambo ya silka zetu, wanawafundisha mambo ya utamaduni wa Kizanzibari. Waendelee na jitihada hizo, kwa sababu bila kulinda silka zetu na utamaduni wetu nchi hii itapotea. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba walimu waendelee na jitihada. La mwisho, naomba kushauri kwamba nchi yetu hii sasa hivi mashule yanajengwa, si mnaona? Dr. Hussein Mwinyi, mpeni hongera, hongera Dr. Mwinyi. Mashule yanajengwa na mmemsikia hapa naibu katibu mkuu amesema hivyo vyuo vya ufundi vya ujuzi vitajengwa vingine zaidi 30 na ngapi? 3. Ndivyo sivyo? Kwa hivyo jitahidini na nyinyi ili muweze kufika katika vyuo hivyo, mufike vyuo vikuu, mfanye mengi ya kuweza kusaidia maisha yenu. Kutakieni kila la kheri, nikutakieni maadhimisho mema ya miaka 60 ya elimu bila malipo. Kwa heshima na taadhima kutamka rasmi kwamba maonyesho haya ya miaka 60 ya elimu bila malipo yamefunguliwa rasmi.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Taaluma, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mwanahamisi Adam, ameeleza kuwa nguvu yao kubwa ni kuwawezesha walimu kutilia mkazo ufundishaji wa mtaala huo wa masomo ili wanafunzi waweze kuibua vipaji vyao.
Upande wa Wizara ya Elimu, tunachokifanya sasa hivi katika mpangilio wetu ni kutia nguvu katika elimu ya ujuzi, kwa sababu mitaala yetu ya msingi na sekondari inaelekeza katika elimu ya ujuzi. Tunaendelea na mageuzi makubwa ya elimu ambayo nayo pia yanaendeleza au yametia nguvu, yamefocus zaidi katika kutoa elimu ya ujuzi. Kwa sasa hivi katika mtaala wetu wa sekondari, unapoanza mwanafunzi anapofika form 1 kuna mikondo miwili ya elimu. Zamani katika mtaala mkongwe ambao unaendelea mwakani tunaanza implementation mtaala mpya, ni kwamba mtaala mkongwe wanafunzi wote walikuwa wanakwenda katika masomo ya jumla, kwamba wanafunzi wote aidha watachukua science au arts, lakini masomo ya elimu ya juu. Lakini sasa hivi kutakuwa na mikondo miwili, mkondo wa elimu ya amali na mkondo wa elimu ya katika elimu ya amali wanafunzi watakuwa wanapata fursa ya kujifunza mafunzo ambayo ni ya amali. Kutakuwa na ufundi, wengine watajifundisha masuala ya ushonaji, wengine utengenezaji wa vifaa mbalimbali, upishi na skill mbalimbali. Kuna soft skill na hard. Kwa hiyo huu ni mtaala ambao tutaanza implementation katika mwaka wa 2025.
Naye mkurugenzi idara ya michezo na utamaduni, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Bi Hafsa Abu Talib amefafanua kuwa mtaala huo uliowekwa ni wa kumwezesha mtoto kiujuzi na kimaarifa ili kutanua uelewa katika masomo yao.
Mtaala wetu ni mtaala ambao unataka kumwezesha mtoto kimaarifa, lakini vile vile kiujuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, maonesho haya ambayo nadhani uliotembelea sio muda mrefu uliona huo ujuzi au stadi ambazo walizokuwa nazo watoto wetu.
Sanaa, ujasiriamali na michezo ni moja ya mambo ambayo hukuza utamaduni na vipaji vya wanafunzi. Hadija Haji, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.